Bro, hata ukuwe na confidence kama ya Pastor Ng'ang'a, you can't mess with a firearm that is not licensed or belongs to a cop. Udhani hauwezi kuwa na bunduki 3 years, bro. Hiyo kitu sijui inakuanga na nini, ni kama uchawi. Unajua mi nishaiguza tu pilika pilika, alafu inakuanga mzito, alafu inakuanga na baridi. Yaani ukiekelewa hapa hivi iko na kibaridi tu kingine tu kinatisha, yaani hata uhitaji kusikia imekokiwa. Mi hiyo kitu siwezi taka kumess nayo. Ezi. Hiyo kitu naiogopa mbaya. Na ndio ujue hiyo kitu inaogopwa na inaheshimika. Kuna time mimi nilikuwanga natembeanga na waizi wa Master Key. Lakini mi sikuwahi jua kufungua juu sikuanga na hizo vifunguo. Unajua zingine hata si jifunguo, ni kama pins hivi za kupick locks. Sasa mimi nilikuanga ni distraction ama mi niko kisugu. For example, mnaenda kwa hoteli. Mshai notice hoteli mingi zinakuanga zimeandikwa, "If you have your valuables, leave them at the reception." Juu reception ikosangi mtu. Alafu unaambiwa in case of anything, in case of loss ama stolen goods, the premises is not liable because they know these games. Most times hata unapataga hao receptionist ndo wanatoa michongo huko nje, alafu wanakanjwa yao. Sa hiyo time, for example, mmeenda kwa hoteli, mnaenda mna book hoteli. Random hotel tu, ile tu kubahatisha. Yaani mwizi ni mtu mwingine anapenda kujiamini na kutake big risk. Lakini si unajua the bigger the risk, the greater the reward. So mnaenda mna book room, zile bed and breakfast. Sasa kazi yenu ni kusurvey jirani yenu. Tuseme mmebook room, si next kuna room hii side na hii side na opposite. So ni kama mmecast net, mmewekelea motivate ya room kama tano zenye zinawasara. So mnaamka asubuhi mapema ngware, mnaanza kupiga usoro kwa kale kanini, kale kadirisha kachoo ama kwa ile heshima ya kifunguo. Wakitoka tu hivi kwenda breakfast, sasa hiyo mko na mtu wenu huko chini kwa breakfast. Wakitoka tu kwenda hivi breakfast, mnafungua room yao, mnaingia, mnatoka na malapi. Jua breakfast sasa hiyo mtu labda hata alikuwa na bibi ama na dem, anataka aende have breakfast, arudi apige morning glory ndio aende. So of course hawezi kuwa ametoka na vitu. Saa zingine unaangukia hata mtu labda alikuwa ametravel, ama mnapiga room mnapata mzungu, kuna hadi madora, saa zingine mnapata madawa. Lakini ndio ujue bunduki inapewa heshima yake. Mkifungua, mpate labda ni kama mwanajeshi ama polisi big hivi, mpate bunduki ama pingu. Mtachukua kila kitu, pesa, laptop, simu, lakini pingu ama bunduki hauguzi. Unaiacha. Unajua kwa nini? Hiyo bunduki mkichukua inajulikana ni watu wa Master Key wamechukua. Kitu moja yenye hamjuangi, makarao hata saa zingine, hata ukiwapedi, hata kama wakuraundi, wanakuanga wakijua ni ile tu wanaona tu wacha ajire, tutamkuta, wacha atafute pesa ndio ile siku tutamkuta umka. So kama for example waizi wa Master Key wa tao, makarao wa Central na Kamukunji wanajua ni kina nani. Labda wanaendanga wanachukua finance. Ama saa zingine wanaenda wanawashika ile ya kuwatisha, wanawaitisha kama thao kumi kumi. So alafu mimi nawaambianga hii town ukiwa na shilingi hakuna mahali unaweza pelekwa. Si uliona Babu Owino alipiga mtu risasi ya shingo kwa CCTV, sisi wote tukaona na akawalk scot free. Wapande nani ule MP bwana ya Sharon. Si alirarua Sharon tumbo wakatoa mtoto na akawalk free, lakini ingekuwa ni mimi na wewe tungeozea jela. So sa hiyo mchukue kama hiyo bunduki au makarao akisikia tu ni waizi wa Master Key, mpaka wanatumana, wanasema endeni mwambie hiyo mbugi yenu ya Master Key mwenye alichukua bunduki arudishe, na tumewapatia 24 hours. Mali ya serikali huwa haichezwi nayo. Mimi hiyo ndio kitu moja yenye ninaheshimu. Mi stori za bunduki mi sidai. Sidai kabisa. Kabisa kabisa siwezi dai jo.